Tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa mara ya kwanza. Ulivutiwa na nini hasa kwenye Singeli?
Ya, kwa sababu mimi nafanya ngoma zote. Ya, hicho kitu kipo kabisa, nafanya ngoma zote. Ukinishirikisha au mimi mwenyewe nikiamua natoa ngoma gani, natoa ngoma gani. Ila ngoma kabisa au kwenye damu kabisa kitu ambacho kimekaa, mimi naimba hip hop. Sawa. Ila kwa msanii kama mimi ambaye najua kila kitu, naimba aina yoyote ile ya muziki ambao kuendana na nini na soko la muziki na soko la burudani, kwa sababu kuna sehemu mtu ukienda kwenye show mtu anataka wale mashabiki nitakuwa watathmini huyu shabiki anataka kitu gani. Shabiki anataka singeli, afu unampigia mfano unampigia bongo flava ya kulialia, mashabiki kama hao hawawezi kufanyaje wakakuelewa. Ila kuna sehemu zingine unakuta kabisa huu kuna shabiki huyu anataka nini, ngoma zile za kulialia mapenzi. Kwa lazima ufanyaje uende na muda nitakuwa uende na mashabiki jinsi wanavyotaka na tathmini ya we mwenyewe muziki wako uweze kufikisha malengo.
Oh yeah.
Yeah.
So point ya msingi, kumbe ulikuwa unataka uwe na package ambayo ni full kiasi kwamba ikifika kwenye stage ukiona mashabiki wanataka aina fulani ya muziki, wewe unakuwa upati tabu, yani una uwezo wa kufanya hicho ambacho wao wanakuwa wanakihitaji, na ndio unazunguka mle mle pia kwenye muziki ambao unafanya.
Yeah. Ndio. Ndio.
So far imekuletea feedback gani mara baada ya kuzunguka kote, kwa sababu unachana hata muziki wa Singeli pia unafanya, kulialia kote unapiga.
Ndio.
Feedback ikoje?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza mwanzoni kabisa naweza kusema nilikuwa najitafuta, ila sasa hivi nimeshajipata. Unaona, sasa hivi nimeshajipata. Kwa mtu yote akitaka kufanya kazi na mimi yuko huru, kwa sababu ngoma nyingi blaza zipo ya nyingi sana.
Of course.
Usione za mtandaoni ni chache, ila zipo nyingi ambazo hata kama nikianza kuzitoa utasema kweli dogo alikuwa amefanyaje, alikuwa anajipanga. Unaona, kazi zipo nyingi kama kubwa, na shabiki wategemee vitu vikubwa zaidi na zaidi.
Yeah.
Rino na penya na penya mpaka nitafikia malengo kwa kushirikiana na kumuomba Mwenyezi Mungu tuweze kufikia pale tunapopastahili.
Yeah. Maskani kabisa ni Bahi au ni hapa town?
Nyumbani kabisa ni Bahi Makulu.
Bahi sehemu gani?
Bahi Makulu.
Ah, Bahi Makulu.
Ya Bahi Makulu.
Ukifika pale center una uelekeo gani?
Pale center, yani pale pale center tu.
Makao makuu ni pale pale. Ah, ila harakati zako sasa hivi umezihamisha kabisa Morogoro ama ni go and return?
Ya, mimi nazunguka kote.
Kote kote.
Ya.
Okay.